Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Angeline Mabula amezitaka halmashauri zote nchini kuhakikisha zinapeleka hati za madai ya kodi ya pango la ardhi kwa wadaiwa sugu wa kodi hiyo kuanzia tarehe 19 Mei 2020 na watakaokaidi kulipa kwa hiari wafikishwe kwenye mabaraza ya ardhi ya wilaya.
Madeni yaliyoko nje ya halmashauri hapa ambao mnatakiwa kuyakusanya bila kujali ni sahihi au sio sahihi, kwa mujibu wa rekodi mna bilioni 150 ziko nje ndani ya manispaa. Alafu leo mnasema mmekusanya asilimia sijui 50 na ngapi hapa, asilimia 61, kitu ambacho si sahihi. Manake hakuna kazi iliyofanyika, pamoja na kwamba tumekuwa tukipita hapa. Naagiza mkurugenzi, jambo la kwanza, hakikisheni wadaiwa sugu wote wameainishwa. Hapa kwenye taarifa nilitegemea nikute orodha ya wadaiwa sugu ambao wameshapelekewa na notes kwa ajili ya kudaiwa. Hakuna hata moja hapa ambayo imeonyeshwa, ila imeonyesha tu yale yenye changamoto. Nataka kuona wadaiwa sugu. Leo ni tarehe 16. Kuanzia kesho wapewe notes, mpaka kufikia mwisho wa mwezi watakuwa zimesha machua zile notes. Kama hawajalipa wanatakiwa wapelekwe kwenye baraza la ardhi na nyumba ili waweze kulipa. Hatuwezi kucheza na hili. Mheshimiwa Rais anahitaji pesa. Wizara ya Ardhi ni wizara wezeshi, na tukichangamka katika kukusanya mapato ni wizara ambayo ina mapato mengi sana kuliko watu wanavyotarajia, lakini hatuko serious na kazi hiyo. Kwa jambo la msingi, nataka kuanzia kesho notes zipelekwe kwa wadaiwa sugu wote, na tunataka orodha yake kamishna upate na wizarani tupate, alafu tutakuwa tuna monitor tuangalie muda wa notes umekwisha, nini hatua iliyochukuliwa, kwa sababu tumekuwa na uzembe, tunataniana tu katika kazi, watu hawafanyi kazi. Mmepata kisingizio cha corona, mnasema hamwezi kwenda eti kwa sababu kuna corona. Hiyo sio sababu, yaani hiyo sio excuse ya kufuatilia madeni ya serikali. Tumieni kila njia kufikisha mawasiliano. Mimi nimefika hapa kwa ajili hiyo. Sasa wewe unashindwa nini kwenda kwenye mitaa? Mbona hapa tumekutana? Na nini kwa tule Shirima? Kaandike notes ndani ya siku 14 hawa watu wameshafikishwa kwenye baraza, sawa? Hatuwezi kubembelezana. Mmeshaletewa notes na nini? Hii lazima ikamilike, hatuhitaji tena. Bosi wako akija mwambie tunakabidhi, kuna madeni haya.
Yes.
Plot namba 360 na 13A iliyoko Wiloles block 1B inadaiwa milioni 11 hiyo. Alafu plot namba 11A iliyoko Lores hiyo hiyo block 1B milioni 4,600,000.
Lolesi hiyo hiyo.
Notes inakuja mwisho wa mwezi, mnafikishwa mahakamani.